100,000. Sasa ni wakati wangu kukaribisha mjumbe wa Munyoro, mjumbe wa mwendawazimu wa Munyoro, ule chizi anaitwa Wamumbi. Karibisheni moja. Karibu Wamumbi.
Watu wa Kabarnet hoye! Kabarnet hoye! Baringo hoye! Asante sana Mheshimiwa Sudi. Mimi naitwa Wamumbi, nimekuja hapa kwa mwaliko wa seneta wa raia. Huyu seneta ni fire si fire? Seneta wa raia ni fire sio fire? Na mjumbe wenu Mheshimiwa Kandie ni rafiki yangu sana, na Mheshimiwa Women Rep wenu, na Mheshimiwa huyu kijana chupavu anaitwa Kiborek. Nimesikia hapa mnamuita 5G network. Kiborek ako sawa, hayuko sawa? Seneta wa raia ako sawa, hayuko sawa? Mimi nimefika hapa kuungana na viongozi na ili tuweze kusaidia wakaaji wa hapa town ambao waliathiriwa na mkasa wa moto na mali yao ikaweza kuchomeka. Tumekuja kushikiliana, tuungane na ili hao watu waweze kuinua biashara zao. Tuambie poleni sana kwa mkasa wa moto, tutawashikilia kidogo kidogo na ili biashara zenu ziinuke tena, na tuombe hiyo roho ya moto itomoke, itokobee mali na ili hiyo moto isichome biashara tena, si ndivyo watu wa Kabarnet? Mimi nimefurahi sana sana kufika hapa. Nimetoka huko huko Nyeri, huko Mathira constituency. Mimi ndio mbunge wa ile mahali inaitwa Wamunyoro, na hiyo mahali iko mzuri sana, na watu ya hapo ni watu wazuri, watu wangwana, watu ambao walipiga kura 100 kwa 100 wakapigia Rais William Samoei Ruto. Na huyo jamaa ni mchapa kazi, na huyo rais si mkabila. Huyo rais haongei lugha ya mkabila, na ndio maana tulimpigia kura 2022 man to man, sisi wote. Ametufanyia kazi, ameunganisha nchi. Akijenga soko hapa Baringo, anajenga Mathira. Akijenga affordable housing Nakuru, anajenga Mathira. Akijenga soko Kisumu, anajenga hapa Baringo, kila mahali, Homa Bay, Turkana, kila mahali. Sasa huyo rais sisi hajatukosea, sisi hajatufanyia makosa. Ile kitu anatufanyia, anatufanyia kazi. Sasa kama rais anawafanyia kazi, nyinyi mnaweza achana na yeye? Mimi nataka kusema hapa nikiwa Baringo na nikiwa mbunge wa Mathira, rais akipiga kona, sisi tunapiga kona na yeye. Akipiga kona ingine, tunapiga kona na yeye. Akipiga kona namna hii, tunapiga kona na yeye, sababu yeye anatufanyia kazi, sababu tulimpigia kura, na anafanya kazi nchi yote, habagui. Iko jamaa moja tu pale kwetu, watu wengine wote ni wangwana. Jamaa mmoja tu ndiye kisirani, na huyo jamaa maneno yake tunamalizia asubuhi, asubuhi tunamalizia asubuhi. Wameungana na jamaa mwingine wa hapa Kisumu, Kisii, jamaa mwingine Mkisii hapo, jamaa mnono, akimaja mkutano moja anapumzika miezi 6, analala miezi 6. Sasa huyo ni mtu wa kushindana na William Ruto? Mtu anafanya mkutano moja anapumzika miezi 6, huyo ni mtu wa kushindana na William Ruto? Ameshindana na mwingine pale wa kutoka pale Ukambani. Mtu aliingia mbunge 1983, akakuwa mbunge miaka 25, akakuwa minister miaka 17, akakuwa naibu wa rais wa Kibaki. Barabara ya kwake hakujenga. Hadi sasa anataka akuje awajengee barabara ya hapa Baringo na ya kwake hakuweza kujenga. Yaani mtu hana akili ya kujenga barabara yeye inaenda kwake, anataka sasa umpatie kura akuje akutengenezee barabara ya kwako. Hao watu waende wasiende? Hao watu waende wasiende? Hao watu waende wasiende? Sababu hawana plan, hawana agenda, hawana vision, hata akili hawana. Ati hao watu ndio wanakuja kushindana na William. Hawa watu tunamalizia asubuhi na mapema, sababu hawana ajenda ya vijana, Hawana ajenda ya soko, hawana ajenda ya barabara, hawana ajenda ya stima, hawajui Kenya imetoka wapi, imeishia wapi. Jamaa anazunguka tu hapo Karatina, anazunguka Karatina, anatoka Karatina, anaenda tauni nyingine hapo na anasema anataka kuwa rais. Huyu jamaa mtuachie, nyinyi mjaze kikapu ya William Samoei Ruto. Na nikiangalia sisi pale mlima, 65% ya kura ya mlima tunaweka kwa kikapu ya William Ruto, aendelee kuunganisha Kenya, aendelee kuongoza Kenya, sababu yeye ni mchapakazi. Baringo oye! Asanteni sana na Mungu awabariki. 100,000.
Asante sana. Umesikia hiyo maneno? Nasikia yule mtu akikunywa uji analala.